Unalala kwenye kijumba ambacho yani niseme ni kama choo. Sasa unataka ukurupuke na wewe mke wako utamweka wapi?
Yeah.
Banzana me. Habari moto, matukio live.
Wae, pamoja sana, pamoja sana. Mimi naitwa Romes TZ, ukiniita Toto Brown utakuwa hujakosea. East African Boy nimepoa. Na hii ni Banzana Media. Leo mimi niko na mnyamwezi wangu hapa, tumepoa kwenye sherehe ya Sadi Brown ambaye ni msanii kutokea hapa Cheche, na maana ya vibe, watu tunavaibuka kwenye sherehe kama hivi, na wapo mastaa wengi sana. Mastaa wako wamejazana ni mtiti huko kwenye sherehe, wakaona kwamba hawezi kuishi kinyonge, na sisi Banzana Media tukaona kwamba ni bora tuwapitie, tujaribu kuzungumza nao kuweza kuelezea hisia zao kupitia hafla hii ya sherehe ya kutoka nje kwa mke wa Sadi Brown. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula na stori yetu hii hapa. Mambo ni aje?
Safi.
Nzima.
Nzima kabisa.
Nakuita nani?
Bebe.
Bebe. Kwa nini Bebe?
Kwa sababu unavyoniona kwa jinsi nilivyo tu, mimi mwenyewe naonekana kama kijana kijana, mtoto mtoto, yani bebe tu.
Sawa, ndio jina la kistaa ambalo umeamua kujipa hilo, au kuna mashikaji nini waliona kwamba mwanangu tunakubless hapa ishi nalo?
Kuna washikaji ambao wamelegea, tuishi na hilo hapo, ndio maana
Sadi Brown nani yako?
Sadi Brown ni brother.
Brother, familia.
So kifamilia ni brother kwa sababu ni za umoja.
Akamtambuja. Oh, bana natamani kwanza uweze kuelezea hisia zako, namna unavyojisikia kwa siku kama hii. Kwako wewe ni siku ya namna gani, unajisikiaje?
Kwa siku kama na leo ni siku ambayo kwanza mimi mwenyewe nina furaha sana nayo. Na ni siku ambayo nilikuwa naisubiria sana kwa hamu. Ni siku ambayo nimejihisi tena, yani mwana katika wana.
Sawa, Sadi Brown na imani si ndoa yake ya kwanza, amewahi kuoa wakaachana. Kwa hii hapa ambao unaiona kwamba mshikaji kaingia tena, unawaona wapi hivi kwamba watadumu au inakuwaje? Yale yale tu.
Unajua ndoa bana, ndoa haitabiriki pekee. Unaweza ukasema kwamba eti itadumu saa na hujui vitu ambavyo vinatokea ndani ya ndoa. Wanaweza wakapigana humo, wakafanya vitu vingi humo. Unajua ndoa ina vitu vingi. So siwezi nikasema mimi eti inaweza ikadumu au isidumu. Maana nikisema kwamba isidumu itakuwa kama nimeshaweka mkosi, lakini nawaombea Mungu sana idumu.
Unahisi kwamba kwa vijana kama tuseme rafiki yako, mwana brother yako Sadi Brown ambaye yuko kwenye ndoa, nadhani vitu gani ambavyo hajawahi kukuambia kama mwana kwamba mwanangu wewe, ile ya mwanzo mwanangu imevunjika kwa sababu ya hisi hapa nini, hajawahi kukuambia mshikaji?
Hiyo ni bado.
Unahisi kama inaweza kuwa ni nini ilipelekea yeye kuweza kuvunja ndoa yake ya mwanzo?
Siwezi nikasema sana viwe public kwa watu, ni vya familia, si wenyewe tunaelewa ni kwa nini moja mbili tatu yani.
Lakini huwezi kuzungumzia, huwezi kuvizungumzia.
Hamna kabisa.
Bebe, upo kwenye ndoa nawe au ndo bado tunatafuta chumba tunawasaka?
Nipo kwenye ndoa.
Kweli maisha yapoje ndoa?
Maisha yanatofautiana sana ndoa.
Kwa upande wako wewe unayaonaje kwamba fiti kuna zile unasikia bwanangu usioe ndoa bwana ni hatari usiingie huko. Wewe unaonaje, unaweza ukawashauri nini wale vijana ambao bado hawajaoa na wanaogopa kuingia kwenye ndoa?
Wow. Naweza nikawashauri kwamba wasikurupuke tu, wajitafute, wajipange, waaswe yani ndo waje watafute sasa mke wa kuishi naye. Unajua hizi ndoa za kukurupuka zina vitu vingi. Sasa unaweza ukafanya kuona si mwanangu ule pale ameoa, acha na mimi nichukua. Hujui ni kwa sababu gani yeye ameoa.
Kabisa.
Sasa watu yani niseme tu watulie kwanza. Yani
Hivi watu kukurupuka ndo inasababisha ndoa zinavunjika mapema?
naweza nikasema hivyo.
Unahisi kukurupuka kwa design gani kunaweza kupelekea ndoa kuvunjika mapema, ili hata mshikaji ambaye anapanga leo hii hapa kukurupua asikurupue bwana.
Kwanza kukurupuka nini kama vile ambavyo nishasema sawa.
Kama mshikaji kaoa na mimi nioe.
Acha ni sawa, hujui yeye amejipanga vipi sawa, hujui kwao wameshajipanga kwa namna gani sawa. Kwa sasa wewe unajikuta kwenu unalala kwenye kijumba ambacho yani niseme ni kama choo. Sasa unataka ukurupuke na wewe mke wako utamweka wapi?
Yeah.
Utamlisha nini? Utamvisha nini? Akikulilia chupi utampa mafuta, utampa nywele hivyo tena ndo haswa.
Yeah. Na wanawake wa siku hizi bwana wanapenda kupendeza.
Ni hivyo tu ya.
Sawa.
Vitu gani muhimu ambavyo mwanaume akiingia kwenye ndoa inabidi avizingatie sana kwa uelewa wako?
Kwa uelewa wangu, awe kwanza na hela ya, akiwa na hela bana, unajua ndoa za siku hizi yani mi kwangu kwanza, lakini awe kwanza na hela sawa, maana ukiwa nazo hela hata nyumba unapata sawa, lakini azingatie tu vitu kadhaa ambavyo mtakavyovitaja hapa sawa. Azingatie kwanza nyumba au ameshajipata, afu azingatie na hela, maana kuna ile mtu ukiishi kwenye familia mtu afu ukichukua mke, familia itokuwa kila siku inakuhudumia, inamhudumia mke wako, itachoka na itabidi sasa wewe naye ni wakati wako sasa uhudumie hiyo familia na mke wako pia. Sasa inabidi uanze uzingatie sasa hapa bana, au si hali ndio kama hivi.
Mwanangu bebe anakuambia zingatia sasa, pokea na maokoto unadumu. Mbona wapo wanawake mwanangu, wapo wana hela.
Wapo sikatai.
Sasa wenyewe nini sasa inapelekea waachike bwana?
Unasema
Kwa nini inapelekea waachike? Kwa sababu hela wanazo, mijengo, vitu kaa hizo. Nini kinapelekea bwana waachike?
hizo hapo, acha tu niongee sawa, ambacho kinapelekea unakuta umemwoa binti sawa, alikuwa na jina lake kwao sawa, afu ana hela zake. Inatokea ile ni yule binti ambaye unakuta kwanza ni binti ambaye anazoea kutoka, anaenda kuchezewa huko ni sasa. Wewe ukija seti wewe umchukue sawa, kwenye ndoa kuna vitu kama na habari vitu kama na hivi yani haufiki kabisa.
Ah,
So anasa anawalinganisha mume wangu yukoje, mbona sasa yaani vitu kama na hivyo
watu tukaze mzee, tukaze.
yaani tukaze, mzingatie sana vya uchungu, mizizi ile ya kwetu yani.
Maliza neno moja hivi kwa ajili ya ndoa ya Soudy Brown.
Na nitakia tu ndoa njema, aishi vizuri na mke wake, na natumaini itadumu ndoa yao, siku moja waje kujenga familia kabisa.
Asante sana bwana, ni maneno ya Bebe, amesema kwamba anawishi kuwa na ndoa njema kwa Soudy Brown na mke wake.